Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Debora Mushi.
Debora Mushi. Hivi unajua nini sababu inayopelekea wadada wengi kwa sasa hivi kutoka na watu wenye umri mkubwa zaidi?
Kwa ambao nakutana nao, yani kwa experience ambao wengi wanafuatiliwa fuatiliwa na hao wababa, wanasema vijana wengi kwa sasa hivi ndio wanajitafuta. Alafu inakuwa ni ngumu kwa vijana yani kwa support financial wadada wengi. Alafu kwa wakati huo ndo unakuta baba wengi tayari wapo kwenye maisha, wakati wengine wana kazi zao. Ndo unakuta yani ni rahisi wao kuwakubali wababa ili kuweza kuwa support financial.
Aha, tumeweza kusikia kwamba sababu kubwa kabisa mapene, hela ndo inapelekea wadada kutoka na watu wazima. Haya, dada Debora, wewe vipi? Nao upo ndani ya hilo kundi?
Hapana.
Vipi, una mahusiano lakini?
Bado.
Debora bado mdogo, hana mahusiano. Kwa hapa kwa Debora acha tuishie hapa. Bila shaka ametupa jibu la kutosha. Na vipi, unawaambia nini hawa wadada ambao wanatoka na watu wazima? Yaani wewe kwa mfano unaweza kuwashauri nini?
Kwa upande wangu mimi ningewashauri waache, sio tabia nzuri. Yaani kwa sababu wababa wengi waga tayari wana familia zao. Sasa unakuta mtu unatoka na mbaba ambaye unakuta unalingana hata na mtoto wake. Yaani inakuwa haileti picha nzuri kabisa. Wadada tujitahidi kuwa na hofu ya Mungu, hivyo tuishi maisha yetu, tuachane na wababa.
Na vipi, labda kuna madhara yoyote ambayo anaweza kupata dada ambaye anatoka na mtu mzima kwa baadaye?
Ya, madhara yapo, sababu kwa bahati mbaya labda ikitokea labda mke wake au familia yake ikaja kugundua kama baba yao labda wewe ndio upo naye, inaweza ikaleta yani ugomvi mkubwa kwa sababu hawatopendezewa na hiyo tabia.
Vipi wewe una ratiba ya kuwa na mbaba?
Hapana, sitamani, Mungu aniepushie kabisa.
Haya, Debora, wewe umesema haupo tayari kuwa na mahusiano na watu wazima. Vipi, uko tayari kupambana na hali yoyote utakayokutana kwa kijana ambaye utakutana naye ukapendana naye, ikiwa hana hela, labda kipato chake ni cha chini?
Kwa kweli mimi nipo tayari kupambana kwa sababu naamini huyo ndo ambaye Mungu atakuwa ameniandalia.
Kwa mtatafuta pamoja.
Ya, tutatafuta pamoja kufikia malengo.
Kwani wewe una ratiba ya kuwa naye lini?
Mimi siwezi kujipangia ni lini, actually sifahamu ni lini, ila nadhani hiko ni kitu kinatokea tu automatically. Mungu wakati ukifika hivyo itatokea tu.